Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. I'm happy today. I hope wherever you are, you are good, you are safe, you are happy also. And so guys, Dolo for bodyguard, I salute you Dolo. Hapo umeweza. But guys, kulingana na venye naona, huyu jamaa anajiconfuse. Huyu jamaa anataka kukaa innocent, unarudi unaona simu innocent. Sababu kukuwa na simu ya mtu ni kuonyeshana ulikuwa na huyo mtu ama mulikuwa na huyo mtu. Huyu jamaa anasema mwenye hii simu, kwanza mahali anajichanganya. Anasema mwenye hii simu alikuja hapa site akauliza kazi akafanya siku 2. Siku ya pili akaniachia simu na bag. Akaniambia amechoshwa na maisha. So ukisikia amechoshwa na maisha, kitu ya kwanza inakuja kwa akili ni wanaweza kuwa wameua Tom. Wanaweza kuwa wamemchapa wakamuacha hali mahututi. Tom hako hai ama hayuko hai. Sababu anasema alisema amechoshwa na maisha. Juu pali ndio hata kama ataenda kupatikana, kama mahali atakuwa amepatikana atakuwa amekufa, that is, huyu jamaa ataweza kusema alituambia amechoshwa na maisha. Are you getting me guys? Alituambia amechoshwa na maisha. So that why alifanya nini? Alijiua. So guys, hii ni kitu yenye inaonyeshana direct there is something weird. Kuna kitu fiche hapa. Kuna kitu haieleweki kabisa. Na naona at least Senior Dave wangeweza kuitisha ile bag ndio waone zile nguo zenye ziko ndani ni za nani. Zile nguo zenye ziko ndani ni za Tom ama ni za nani? Are you getting me guys? Are you getting me guys? Zile nguo ndizo zilikuwa zinafaa zionyeshane ni za Tom ama ni za nani. Na kama ni za Tom, after that alitolewa hizi nguo na nani na kwa nini alitolewa nguo? So huyu jamaa anaweza kuwa anajua the whole story na ni yeye kwanza anafaa kujibu hii maswali. Kitu ingine, we are saying that DCI Mark asihusishwe kwa hii kesi, whereas ni impossible. Kwa nini ni impossible? Sababu when you look, DCI Mark ni kama ni yeye aliachiliwa kuhandle cases za Senior Dave. So hapo ni lazima atahusishwa, lakini hatahusishwa kama ati alienda kumtrack. Yeye ni kesi atakuwa ameletewa. Are you getting me guys? So hapa Tom mahali yako imeanza sasa kutupea maswali mingi. Is Tom alive or not alive? Kama yuko ama ako kwa waganga ama ako wapi? But for me I'm trying to sense that anaweza kuwa alikidnapiwa na akina Ngole wa Ngole. So this nini Dave, kama umeamua kuanza hii kazi, hii kesi, ni lazima ujue that anytime hao wachawi wanaweza anza kuingia kwa ofisi yako. So be very much ready. Usiachilie Ndolo, acha akuwe ni bodyguard wako for now. Sababu you don't know guys. Hakuna mtu anajua. So let us wait. The next episode itatupea answer. Tutaweza kujua Tom amepatikana ama hajapatikana guys. Tulisema tusilipishe ubaya na ubaya, tumuombe apatikane na apatikane akiwa safe, apatikane akiwa mzima guys. I love you so much guys. Bye, let us meet to the next video.